Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Ndio raha ya Uislamu wazee. Yaani Uislamu ukifanya kama vile hujafanya na ukifanya kama vile, ndio maana ukimtizama mwanamke kwa kumtamani unahesabiwa umezini mara 60. Madhehebu ya Imamu Mahdi wanasema ukimtizama mwanamke kwa hisia, kwa kumtamani, wanasema ukaoge janaba mara 60. Hatari she. Ukitia nia ya kuswali qiyamul layli na hujaswali unahesabiwa kwamba umefanyaje? Nimeenda maulidi moja, nimepewa nafasi ya kusema, nikasema tusome Qur'ani nzima. Tusome Qur'ani. Baada ya kusoma Qur'ani nzima alafu tusome Yasini mara 50. Nimesikia wauni wa madufu. Da! Usheja umwamba huyu anatisha. Kumbe ukisoma kula la wadu tatu umesoma nini? Salu ala nabi. Mpaka mashekhe waliokuwa pale Safa ile. Du! Ili litoto wamelitoa wapi? Niliwaambia nataka tusome msafu mzima alafu tusome na Yasini mara takriban 50. Du! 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 Mpaka wale makamera waliokuwa na rekodi niliona kidogo namna hii wamebadilisha mkao. Sema la ilaha illallah. Mimi nawaruhusu, lakini pia nakuachieni zawadi. Semeni amin. Nitakuachieni fathul jasad. Fathu. Waarabu mnasema fathul jasad, kifunguo cha kufungua mwili. Fathul jasad, Mzee Abdurrahman unajua habari zake. Hii fathul jasad, fathu ni maji, na haya maji ni aya ya Qur'ani. Allah anasema fajanna minal ma'a kulla shay'an, ndivyo, kulla shay'an hayy, ndivyo imamu Mungu amefanya kila kitu kinastawi, kinakuwa hai bisababul ma aituachie bana, maana kuna mtu mwingine anaweza kutoka katika Uislamu kwa sababu umekosea ma, umesema ma. Hawachelewi, wanajiita watu mabingwa mahurufu. Kuna bwana mmoja yuko Nairobi anasema mwanaume asiyofuga ndevu ni dem. Si ndevu shekhe, ndevu tunaita na ndevu hizi, ndevu hizi. Si watu gani mliokuwa na ndevu eh? Na si waseme vibaya waliokuwa na ndevu, ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Ndio maana hata paka na ndevu. Ndevu bidaa. Sisemi hivyo mimi, no. Unafuga ndevu, fuga ndevu. Lakini wahuni wa Dar es Salaam wengi wavuta bangi ni watu wa ndevu. Na wafuga ndevu, mnisamee Kiswahili changu hicho. Tumeelewana vizuri eh? Snoop Dogg alikuwa na ndevu zinafika huko tumboni. Amesema nyumbani kwangu nina kijimungu. Kile kijimungu ni kijibwa koko ndio Mungu wangu. Lakini ndevu zinafika. Yule mtu wa Malasta mnamhitaji Bob Marley. Kazikwa na kiroba cha bangi. Bob Marley aliandika usia wake, ile si mnawekaga majani mle mnaoenda kuzika. Bob Marley ameacha usia katika kaburi lake majani yawe bangi. Kwa Bob Marley alipokufa vimechukuliwa viroba vya bangi, ndiyo sanda yake, ndiyo madodoki ya kumuosha. Ndevu zilikuwa zinafika. Alafu alikuwa alinyama. Malasi wanasema ukila nyama umemla Mungu. Inna lillahi. Kuna vitu vya muhimu vya kubishana, wasioswali waswali. Kwa sababu wasioswali wanaingia motoni kweli. Ma salakakum fi saqal, kitu gani kilichokuingizeni? Qalu laminakum, sisi tulikuwa tuswali. Kwa hiyo tuswali, tuseme insha Allah. Haya maji ya Fathul Jasad nataka nikupeni kama sadaka, semeni amin. Haya mimi maji mmeona mitandaoni watu wanakunywa, wanaoga, wanapaka, wanapona. Haya ni maji ya aina saba. Maji ya aina na unaweza kutengeneza mwenyewe. Kuna maji ya mvua, kuna maji ya umande, maji ya na wale mliokuwa na mizinga ya nyuki, ukitafuta maji ya umande ukajipaka, ukachukua maji ya umande ukamishamishia katika mzinga wa nyuki, nyuki wanazimia ndani ya sekunde 95 au nusu saa. Unachukua asali yako unaondoka. Unafika nyumbani, nyuki wanasema nani alichukua asali? Mimi mwenyewe nilikuwa nimelala. Salu ala nabi. Wewe ukienda kuvuna asali unaochoma moto. Mtume anasema tusiadhibu vitu kwa kutumia nini? Kutumia moto. Wewe ulikuwa ungeondoka ungepata.
Kwa maji ya umande, maji ya na ukipata maji ya umande kwa mtoto aliyochelewa kutembea, ukimpaka siku 7 ndani ya miguu zake, siku 7 anatembea. Kaweni waganga. Nimekufundisha, nisemeni amin. Ukichukua maji ya umande yale ukachanganya na chumvi ya mawe ukasomea tabati ada mara 7. Kama kuna mtu anakusumbua katika mji ukaenda kumwagia katika nyumba yake, anaama. Ila kuna siku maalum ya kumwaga, siwaambie siku gani. Uelewi shehe, unaniangalia usazi eh? Utaelewa. Baada ya hapa na wasagali langu huyo kiatu. Fa amma bi ni'mati rabbika. Lazima sio kibri eh? Wala sio majigambo. Sema la ilaha illallah. Sema majigambo ningelikuja ngombe mnalijua mimi. Fa amma bi ni'mati rabbika, neema za Allah tuzihadithie. Ndio tunahadisia hivi, lakini muwe makini. Unaweza kumhadisia mtu akakufanyia kijicho. Mimi ukinifanyia kijicho shekhe, tunakuzika. Imamu upo? Mimi ukinihusudu wallahi tunakuzika. Mungu awaue mahasidi. Semeni amin. Wallahi tunakuzika. Mwenyezi Mungu atunusuru na hasad. Kwa maji ya umande alafu ukapata maji ya visima. Maji ya kisima kisichomulikwa jua. Nenda Zanzibar, kisima kinaitwa Mwanga Pwani. Au nenda msikiti wa Ngamia, msikiti wa marehemu Sheikh Muhammad Nasr pale. Kipo kisima. Haya maji baada ya hapo changanya maziwa ya ngamia. Maziwa ya Allah anasema fala yanzuru ila al-ibil kaifa khulqat. Ngamia ana siri. Chukua maziwa ya ngamia. Baada ya kuchukua maziwa ya ngamia, chukua na miski. Chukua na ukikosa maziwa ya ngamia nifuate mimi nitakupa. Pale shambani kwangu mimi ninao ngamia. Japo watu wanasema misukule na ni misukule kweli. Ninao ngamia alhamdulillah, nimewafuga. Tena ninao sita. Kuwa karibu sana na mimi Mzee Abdurrahmani. Mzee Abdurrahmani, ukinywa maziwa ya ngamia kama umevunjika mifupa, mifupa inajiunga. Ukiwa una kansa, ukinywa maziwa ya ngamia aliyomaliza kujifungua, kansa inapona. Ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Ukiwa na stroke, kunywa maziwa ya ngamia aliyomaliza kujifungua siku 7. Ile siku ya 7 kamkamue baada ya salatul fajiri. Mtume anasema ukianywa stroke inakata. Sallu ala nabi. Kwa maji haya baada ya hapo tafuta kitu kinaitwa Ruhul Quran, Suratu Yasini, iandikwe nzima, itiwe katika haya maji, alafu kunywa. Kwa maradhi yoyote, kwa shida yoyote, inaondoka hapo kwa idhini ya la ilaha. Macho yanauma, paka katika macho. Kiuno kinauma, kunywa kiuno kinaacha. Semeni inshallah. Kifua kinabana, kunywa kifua kinaacha. Riski ziko haziko sawa, mishia mishia katika biashara zako. Tumeelewana vizuri? Kuoga usije ukayaoga chooni kwa sababu ni Qur'ani, oga ndani. Semeni inshallah. Kijana nipe yale maji. Haya maji nitatoa chupa 4. Chupa nitakupa khatibu moja, nitakupa shekhe wangu hapa, baba yangu moja, umpelekee mama yangu kwa sababu wake wa mashekhe ni wake zetu. Mzee Abdurrahmani, bwana utitie huruma wewe. Na Mzee Abdurrahmani tutampa moja. Semeni inshallah. Haya maji haya hapa nimeleta kama sadaka kukupeni na nitawapa pia watu 10. Semeni inshallah. Ngoja nivue miwani, siumwi macho, maana mwingine shekhe unauza dawa unauma macho. Maana macho mimi nimevaa miwani hizi kama mbwembwe. Solemi la ilaha illallah. Shongo maji haya, haya kwako, hayo utampelekea mama yangu. Nikipita kusalimia nitamuuliza maji yako yalifika? Maana mashekhe amueleweki kuwa na nyumba mbili tatu amchelewi. Haya hapa maji. Shekhe nipe haya maji, nipe maji yako haya. Au wewe imam, nipe yako. Haya. Wishil. Inshallah. Sema la ilaha illallah. Mashekhe, ingia YouTube, ingia YouTube. Andika Firdaus TV. Au nenda katika kinyamuzi cha DSTV. DS TV yangu mimi nimesajili DSTV, andika utaona Firdaus TV. Uliza maajabu ya maji haya. Sema la ilaha illallah. Maajabu ya haya maji. Naomba watu wanne tu ambao kama kiuno kinauma sasa hivi, njoo hapa watu wanne. Usitoe macho, njoo shekhe. Kama kiuno kinauma, mgongo unauma, watu wanne waje hapa. Unaona aibu, kausha. Shehe wangu hapa kiuno kinauma. Haya hapa maji unakunywa hapa hapa, unapona hapa hapa. Kiuno kinauma kweli. Bismillah, haya hapa. Acha uone tena. Haya, fanya hivi alafu inua.
Tena maumivu yanakata ya kati. Waambie Waislamu wakusikie, yanakata ya kati. Kaniombee dua. Au tuishie hapa? Amwamini amini eh? Shika yebo zako za kisemvule uondoke she. Mzee wangu kitu gani?
Mgongo unaniuma.
Unauma? Ah, we kunywa tu maji utanishukuru. Ya Shafi. Tena kunywa. Haya mzee, fanya hivi alafu inuke. Wafadhali upo haupo? Unakuja uji?
Inakuja
Waambie Waislamu wafadhali upo haupo?
kidogo, nakuja.
Sitaki kidogo, nataka nimalizie. Kunywa. Alafu inama inuka. Wafadhali upo haupo? Waambie Waislamu wakusikie. Uamini amini eh? Salu ala nabi. Sheka utanifanyia dua. Mzee wangu kitu gani?
Kiuno na kifua.
Kiuno na kifua. Inakata bwana tu dakika moja. Tena kunywa mengine. Hata sisumbuki. Alifu B T S J. Inamo inuke. Uamini amini eh? Hebu rusha mguu, rusha mguu, rusha mguu kabisa. Na huo maumivu yamekata yajakata?
Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo. Mabadiliko yapo hayapo? Kunywa mengine. Inama inuka. Allahumma ana sabab ya musabbib al-asbab. Ana sabab ijal al-khail hadha sabab. Inshallah. Unasikiaje mwili?
Basi mwepesi kidogo.
Takbir. Kao nifanyie dua. Sio shehe nikupe mtoto wa kike, mimi bado mdogo. Mzee wangu kitu gani?
Mimi mgongo nauma, macho sioni kabisa.
Macho uone.
Eh, hapana, na muda mchache tu, kama na mwaka mmoja
Ulizaliwa hivyo? Subhanallah. La ruddu biqadar illa bidua. La ruddu biqadar illa bidua. La ruddu biqadar illa bidua. Hili jicho unalisikiaje sasa hivi? Lifumbe tena, lifumbue. Hili na hili lenye wafadhali lipi?
ili huko jepesi sasa. Yaani macho yangu
Salu ala nabi. Ya, mimi nikisema mzee wangu haya hapa kunywa, baadaye utapewa chupa moja ya maji, utakuwa unapaka katika macho, sawa? Unakaa wapi mzee wangu?
mimi hapa nyumbani.
Unakaa hapo jirani inshallah. Hii hapo ukitoka hapa kanunue sukari. Sawa? Kanunue sukari inshallah. Hii hapa shika. Hii. Alafu pia vijana wangu mtachukua namba yake. Tutakupa futari ya Ramadhani 10 la kwanza zima. Mkalisheni mzee. Kitu gani baba yangu? Kiuno. Kiuno kinauma kweli? Kweli shehe. Bismillah. Tena. Haya, inama alafu inuke. Inshallah. Bismillah, bismillah, bismillah. Sogea hapo. Bismillah ya Shafi, ya Shafi. Inama alafu inuke. Hebu fanya hivi. Kama mazoezi. Shehe, maumivu yanakata ya kati. Waambie Waislamu kusikia yanakata ya kati. Swali ala nabi. Kakae. Sasa mimi nikikaa, mzee wangu, kitu gani macho yanauma?
Yala sioni.
Ulizaliwa hivi? Allah akupe shifa na akupe nusura. Amekupa katika mtihani huu. Kunywa maji, achama. Baadaye utapata chupa moja insha Allah, na utapata 10,000 ukanywe kahawa. 10,000 si unaijua? Angalia wauni wasije kukupiga. Kakae pale katika gari langu, kijana wangu utampa maji moja huyo. Shekhe hii hapo wewe achama, kuna mzee pale nimempa achama. Insha Allah. Khadimu wa msikiti utachukua hii insha Allah. Sema la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Mabwana, mimi si mfanyaji. Mfanyaji ni la ilaha, la ilaha. Niombeeni sana dua, Mwenyezi Mungu anikinge na hasadi, anikinge na fitna, anikinge na vijicho. Tumeelewana vizuri eh? Mimi natamani kila mmoja awe katika maisha mazuri. Natamani Ijumaa moja nije nikute hapa pote barabara imefungwa, kuna magari ya waumini waliokuja kuswali. Semeni inshallah. Imamu ana alfadi yake, huyu ana ST yake, huyu ana crown yake, huyu ana dreads yule ana ipi. Semeni inshallah. Tena inshallah. Tena inshallah. Basi nadhani baada ya hapa mtatoa chupa 10. Chupa 10. Chupa moja mimi sijui kama mtaweza kununua. Ila nitawapa watu 10, semeni inshallah. Sheikh Abdurrahman, unajua habari za maji haya. Semeni inshallah. Nitatoa chupa 10 tu. Chupa 10 tu, sizidishi. Kwa atakayetaka, kwa atakaye taka, sio kwa lazima. Utachangia shilingi 3,000. 1000, ukitaka mbili changia 5,000. Unatapeliwa, Jamani, mliokunywa ni maji au sio maji? Mliokunywa maji sio maji? Humu hakuna dawa, nyie mnataka mdanganye. Kuna dawa imetoka Kongo, kuna maji ya Zamzam. Zamzam unaijua, unaisikia? Nimekuambia kuna Zamzam humu? Hamna Zamzam. Haya ni maji ya kisimani pale, nimechota nimechanganya na maji mengine ya mvua tayari yakawa hivi. Sema la ilaha illallah. Kwa inshallah baba yangu, kama kuna pahala nimekosea, nimekupotezeni muda, mtanisamehe inshallah. Semeni inshallah. Tena inshallah. Kwa inshallah tutasimama, tutapeana mkono inshallah, tutapiga picha, pia tutapiga picha kama ya ukumbusho. Tusimame inshallah, imamu wangu tupeane mkono. Kama nimekosea mahala basi utanisamehe. Njoo basi tupeane mkono, alafu then tupige picha kwa pamoja, tutatoka maji uende katika gari, kuna gari hapo nje. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Naam, mtazamaji wa Firdaus TV, kama unavyoona huyo ni Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ambaye leo alitembelea maeneo ya msikiti wa Chatembo, huku ni Chatembo mkoa wa Pwani, huku wilaya ya Mkuranga, ambapo ametoa hutuba nyingi sana. Moja ya hutuba aliyotoa ni kuhusiana na tabrihi. Tabrihi ni kuilingania dini, tabrihi ni kuilingania dini, ambapo amesema kwa upana zaidi yeye ni mtu ambaye hafanyi tabrihi, hajawahi kufanya tabrihi, na ameshuhudia tu kwamba tabrihi kwa upande wake yeye anavyoona yeye tabrihi kwake si nzuri, lakini hajawakataza baadhi ya Waislamu kufanya hiyo tabrihi. Pia amewaambia Waislamu, baadhi ya Waislamu kwamba ili ufanikiwe acha hasadi. Hasadi ni roho mbaya, roho mbaya ni kitu kimoja kibaya sana kwa Muislamu. Kama unataka ufanikiwe basi.
Zote zitakulia kwa mwambie Faisal malipo hapa.
Makameramani jamani, naombeni muwe makini na video zenu.
Mwambie Faisal malipo ni hapa hapa duniani na hayashuki muda mrefu.
Malipo kuhesabiwa utakuwa naye huyu mwamba.
Na mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, kama unavyomuona hapo ndugu yetu kazi yake kunawisha watu.
Kamera nichukue unganisho na video ya Ijumaa.
Chukua unganisho na video ya Ijumaa, unganisho na video ya Ijumaa. Chukua alafu mimi niongee kidogo. Chukua tu short clip uunganishe na video ya Ijumaa. Hebu zingatia huko.
Sikia voice, sikia. Voice sikia. Mimi natoa sauti. Sauti baadaye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Sheikh Firdaus Al-Qadri, hii ni Firdaus TV baada ya kutoka katika Salatul Ijumaa ambayo ameipata pale katika masjidi maalum kabisa, ambako pia tumemsikiliza Sheikh akizungumza mambo kadha wa kadha, lakini pia juu ya maajabu ya Fatu maji ambayo yenye mambo makubwa kabisa. Baada ya kutoka katika masjidi kapata mwaliko maalum kabisa hapa maeneo ya Kongowe, ambako jambo adhimu kama unavyoona jambo limetaradadi. Lakini pia tunasema sisi kama Firdaus TV, endelea kusubscribe, like, comment na kushare Firdaus TV. Endelea kuwa nasi mwanzo wa kipindi hiki, lakini pia na mwisho wa kipindi hiki basi ndio mwanzo wake. Kama unavyoona jambo Sheikh anafanya jambo adhimu kabisa, lakini pia ni viongozi wa masjidi ambao tupo nao hapa, tumetoka nao kule ambako kuliko kuwa bora kabisa katika ibada, na sasa tupo nao hapa katika mwaliko huu maalum. Kama mnavyoona vijana wa Sheikh Asani pamoja na Sheikh Anwali wanafanya jambo adhimu kabisa. Hao ni vijana wa Sheikh Firdausi, ambapo unavyoona muda huu ndio jambo limetaradadi. Lakini pia vijana wa media kubwa kabisa Tanzania, Firdaus TV, Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Basi wakati sahihi ndio huu ambao jambo limetaradadi. Tunasema Ijumaa imekuwa bora kabisa na Ijumaa imekuwa adhimu. Inshallah, endelea kuwa na sisi, endelea kusubscribe, endelea kushare katika waumini wa Kiislamu nao waweze kuyapata yale ambayo yaliyokuwa bora. Langu jina ni Ramadhani, endelea kuwa na sisi. Asante.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah,
Latifu Karimu ya Allah,
ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah,
ya Karimu ya Mola wetu ya Allah, tusikize ya Allah,
ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah,
kubwa zako hali zetu ya Allah,
ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah,
waja wako ya Allah, hali zetu ya Karimu
ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah,
Allah ilahana ya Allah ismana
ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah,
ya Allah wasamehe ya Karimu
ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah,
zetu ya Allah, wazazi wetu ya Allah,
ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah,
yetu ya Allah, msamehe ya Karimu
ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah,
waja wako ya Allah, usikize ya Karimu,
tusamee ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah,
fungue ya Allah hizi pingu zako Allah,
ya Rahman, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah,
Rahmanu salam
ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah,
ya Allah ya Karimu
ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah,
ya Allah, tusikize ya Allah,
ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
tuko shida ya Allah, shida zetu ya Karimu,
تقبل يا منان يا الله يا الله يا الله يا الله الله الله
tuko kwa matatizo Allah, tuondoshe ya Allah,
يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله
ya Allah, ya Allah.
يا الله يا الله يا الله يا الله.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
Ya salam ya Allah, sallimna ya Karim.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Allah, la ilaha illa Allah,
الله الله لا إله إلا الله.
Allah, Allah Karim, la ilaha illa Allah,
الله الله لا إله
Allah bi Musa wa Yusuf, la ilaha illa Allah.
Allah. Allah, la ilaha illa Allah.
Allah Allah Allah, la ilaha illa Allah.
Allah, Allah, la ilaha illa Allah.
Allah Allah, salamu salamu Allah Allah ya Maulana
Allah, Allah, la ilaha illa Allah.
Allah bi Musa wa Yusuf, la ilaha illa Allah.
Allah, la ilaha illa Allah.
Allah bi Musa wa Yusuf, la ilaha illa
Allah, Allah, la ilaha illa Allah.
Allah ya Wadudu ya Allah ya Salamu salli
Allah, Allah, la ilaha illa Allah.
ya Allah Madad ya Jailani, madad ya Jailani, adadina ya Adam, madad ya Jailani,
Allah, madad ya Jailani, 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 ya Jailani.
أخذنا يا
Akhawtu ya dadi ya Jailani, ya Jailani.
مدد يا جيلاني، مدد يا جيلاني، مدد يا غوث، مدد يا جيلاني،
Madadi ya Jailani, madadi ya Jailani, madina ya khawtu, madadi ya Jailani.
إني في المنام مدد يا جيلاني، مدد يا جيلاني،
Allah, madadi ya Jailani, madadi ya Jailani, abinna ghawtu, madadi ya Jailani,
الله الله أبدنا مدد يا جيلاني،
madadi ya Jailani.
مدد يا جيلاني،
Allah Allah, madadi ya Jailani, Jailani, madadi ya Jailani.
مدد يا جيلاني، هو مدد يا جيلاني، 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 مدد يا جيلاني،
Allah jalali, hasbuna Allah dhul kamali. Allah Allah dhul jalali, hasbuna Allah dhul kamali.
ربنا جلالي.
Allah
الله يا الله يا الله
Allah
يا الله يا الله
ya Allah, jibu duana ya Allah, amin.
يا الله الله يا الله يا
Allah Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
رحمن يا رحيم يا الله، يا بشير بشرنا يا الله، أددنا بالتوحيد يا الله، يا نصير انصرنا يا الله.
Allah, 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 ya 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 Allah,
الله يا سماد يا الله، الله يا لطيف
Allah, ya Allah, jibu du'ana ya Allah, amin ya Rabbi, ya Karim ya Allah, Allah,
يا كريم يا الله، يا بشير بشرنا يا الله.
ya Allah, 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 ya Allah,
الله يا الله.
Allah, ya Allah,
إلهي tusikize ya Allah, إلهي mashakani ya Allah, إلهي taabani ya Allah, tusikize tumwa zako ya Allah, tusikize tumwa zako ya Allah.
Allah, Allah, ya Allah, Allah, ya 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 Allah.
Allah Allah Maulana salimna min albal.
La Allah, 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 Maulana salimna min albala,
Allah Allah Maulana salimna min albala.
min Allah, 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 Maulana salimna min albala.
Allah Allah Maulana salimna min albala.
Allah, Allah, Maulana salimna min albala,
Allah salimna,
min albala, salimna min albala, na min albala, min albala.
salimna, salimna, الله سلمنا، الله
سلمنا من البلاء، سلمنا على الله، سلمنا من البلاء.
الله يا سامع دعاء، يا سامع دعاء.
الله الله، يا سامع دعاء، يا سامع دعاء، بتقبل دعاء، يا سامع دعاء.
الله الله الله
الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله
يا الله الله يا رحمن
الله الله يا الله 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 الله.
يا رحيم كريم الله الله.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.